Batata.
Ndofanya.
Mwana, nimekuja hapa leo, kuna jambo nataka tuzungumze la siri na unisaidie. Ili jambo hapa tuko watu hawa wawili, naomba uliweke kifuani kama mtoto wa kike, nami ni msaada wangu unao wewe.
Ni jambo gani hilo ambalo nataka mimi nikusaidie Kobelo?
Mwana, mimi uchawi naupenda sana, na kuishi bila uchawi najikuta kabisa siwezi. Na sasa hivi sitaki niwe mchawi mdogo mdogo tu, nataka niwe mchawi mkubwa konkodi, niogopeke hapa kijijini
Mshirika, unataka uwe na nguvu kubwa mzidi hadi mganga wa hichi kijiji?
aswa. Nahitaji hiyo nafasi, nataka uchawi uniweke hapa, hata mganga wa kijiji hiki awe chini yangu, na kama sio chini yangu tu,
Mimi nina uchawi mkubwa sana, nimeulisi toka kwa bibi yangu, ambao unamzidi hata mganga. Ni vile tu sipendi kujionyesha. Hii ni siri nimeitunza hapa kifuani kwangu. Nina uwezo wa kukusaidia, lakini kwa sharti moja tu. Unatakiwa umuue mganga wa kijiji hichi.
nikuahidi kitu kimoja, nitaweza kufanya. Naomba unisaidie.
Nimependa ujasiri wako, lakini usinitaje.
Tawile.
Baba, hii haiko sawa kabisa. Kulikuwa kuna haja gani ya kumuita mke wangu mimi na kumtuhumu kwamba ni mchawi? Mimi mke wangu mimi namfahamu vizuri na tunaishi naye kwa muda mrefu mle ndani. Angekuwa mchawi mimi ningelijua. Ha? Babangu. Hapana. Umetumia uongozi wako vibaya baba. Umenikosea mimi pamoja na mke wangu. Baba, hii sijapenda. Haiko sawa.
Gumbwa, naona unataka kunipanda kichwani. Wewe ni mtoto mdogo sana katika hiki kijiji. Wewe nimekuzaa mimi. Unajua nini juu ya uchawi? Unanijia juu baba yako. Mangapi mimi nimekulinda juu ya uchawi? Mpaka saizi ukamwamini mkeo moja kwa moja kwamba sio mchawi. Hizi ni tuhuma zinatoka kwa wanakijiji. Lisemwalo lipo mwanangu. Mtu hawezi kukurupuka kumsema mtu. Na mimi kwa sababu ni chifu wa hiki kijiji, sipendi nikiona familia yangu ikizalilika hata kidogo.
Baba, baba, baba. Mimi nalijua yote anazungumza. Watu ni wivu tu wanataka kuzungumza ili mimi nitengane na mke wangu. Sasa mimi tu nikwambie baba, mimi siwezi kumwacha mke wangu kwa sababu ya maneno ya watu. Siwezi katu. Sitaweza.
Mwanangu, unapotea. Tena unapotea vibaya. Hapana, huyu kalogwa sio bure. Amelogwa huyu. Kuna namna inatakiwa nifanye.
Tata.
Ndofanya. Lozi,
Be.
mama yako na wewe wote mnaendeleaje?
Mama anaendelea vizuri.
Sasa nilikuwa na mpango wa kuja nyumbani kwenu nizungumze na nyinyi, ila naomba uende ukamwambie mama, wewe na yeye, kila mnapotembea pale kwenye jiko lenu mnapopikia, yale makaa ambayo yamezima yalikuwa yameungua ya jikoni, naomba uchukue kipande uweke kibindoni. Hivyo hivyo ukamweleze mama ya kuwa nilikutana na mjomba Luta, katueleza tufanye hivyo. Mwambie asipuuze.
Mjomba, wewe mkao na kazi gani? Mbona nishangaza?
Lozi, nitakuja kueleza kazi yake ni nini. Mwambie mama asipuuze.
Cheka.
Mbatata.
Ndofanya. We habari zako nazisikia Nurati. Kuna jambo nataka nikushauri kama kaka hapa kijijini. Punguza huo mdomo. Unaweza ukajitengenezea matatizo na wanakijiji na watu wasiokupenda. Madhara mengi hapa kijijini yanatokana na watu wenye midomo. Jichunge sana.
He, we kaka. Yaani mimi niache umbea hapa kijijini? Kwanza mimi umbea asili yangu. Wewe unaweza kuacha asili yako? Wewe nawe kama ndo wale wale wachawi utajua mwenyewe.
Jua litendalo.
Kobelo, nimekupa hizi nguvu. Sasa unaweza ukapigana na mganga, lakini kwa sharti moja tu. Katika mapigano hayo unaweza ukashinda wewe, akafa yeye, lakini anaweza akashinda yeye, ukafa wewe. Unaweza ukaenda.
Mbatata.
Ndofanya.
Kakaluta, mwanangu anadai mmekutana naye na amedai kwamba umemwelekeza kwamba akachukue mkaa jikoni, alafu kwamba sijui tuiweke kwenye nani, sijamuelewa kwa kifupi.
Naam.
Labda unaweza ukaniambia nini maana yake?
Ni kweli nilikutana na Rose siku moja na nikamweleza kwamba yeye pamoja na wewe mchukue vijinga vya mkaa ambavyo vimetumika vilibaki kwenye moto, na hii kutokana na mizimu ya kijiji chetu inawapendeni sana nyinyi. Kuna changamoto mlipitia, mizimu iliwapenda sana na ikawasaidieni nyinyi. Kwa hiyo wachawi wa kijiji hichi wanawawindeni nyinyi sana, na hii ni kinga kwenu wewe pamoja na mwanao. Na usiache, utumie sana na uweke hapa pembeni ule mkaa, usisahau, na ukazingatia kwa mwanao, mweleze pia na yeye. Ni jambo la muhimu sana kwenu nyinyi wawili.
Ah, kumbe sikujua hilo kaka Ruta. Laiti ningejua toka mwanzo ningekuwa natembea nao sehemu zote. Basi sawa, mi nashukuru. Sawa, mi nashukuru. Karibu nyumbani basi, wewe unatutembelea mara moja moja.
Nyumbani kwenu mimi napitaga sana, sema siwakuti, na ndio maana nilipokutana na Rose nikamweleza jambo lile. Ni muhimu sana, lizingatie dada yangu.
Haya, asante.
Sijali.
Mbatata
Ndofanya.
Mbatata,
ndio fanya.
rafiki yako yule Amida anaendeleaje na hali yake?
Amida alikuwa vile vile, hakuna chochote ambacho kimebadilika, bado haongei.
Kuna jambo mimi nataka wewe unisaidie. Unaiona hii? Hii ni dawa. Naomba utakapoenda kwa Amida umpige nayo hapa mgongoni. Akizungumza umwambie masharti ya hiyo dawa, hapaswi kuongea ni nani alimfanyia wala adui yake ni nani, na asigombane na huyo mtu.
Akiendelea hivyo inaweza kumgharimu asizungumze maisha yake yote. Naomba uzingatie hilo.
Aya, sawa, nimekuelewa, ila asante sana kwa msaada wako.
Usijali. Na wewe naomba usije ukamwambia mtu yeyote kama mimi ndo nimekupatia hiyo dawa. Utaharibu nguvu ya hiyo dawa. Umenielewa?
Sawa. Amida, naomba nikwambie kitu.
Niambie.
Naomba niahidi kuwa hutamwambia mtu yeyote mtu aliyekufanyia hicho kitu.
Sawa.
Pia hata mimi nilivyofanya hivi, usimwambie mtu yeyote.
Sawa, nimekuelewa Nuri. Kwa jinsi ulivyonisaidia. Sitojaribu kumwambia mtu yoyote.
Nakupenda rafiki yangu.
Nakupenda pia.
Hongera sana kwa kazi uliyofanya. Najua sasa umepata kile ulichokuwa unakihitaji. Umekuwa ni kijana shupavu sana. Unastahili baraka.
Vita ilikuwa ni ngumu sana. Sikutegemea kama ningeweza kushinda. Sasa naenda kuwalinda wachawi wote wa kijiji hiki. Hakuna atayepata tatizo hata mmoja. Wote nitahakikisha watakuwa hapa mikononi mwangu. Nimesubutu na nimeweza. Kobelo mitano tena.
Sawa kabisa.
Kweli kitu kimoja, jambo mmenikabidhi mwenyewe, Sikutegemea kama ningeweza kushinda hii vita. Mganga wa kijiji, mimi Kobelo, kitovu changu kikokolelo, na sasa hivi nimekuja na kibao. Nisikilize kibao changu hiki, tutatamba nacho sana. Aho wachawi hao wanang'ata, wanauma, ham ham. Aho wachawi hao wanang'ata, wanauma, ham ham.
Safi sana. Natumaini utatulinda vema sana hapa kijijini, na midomo yote inayoendelea dhidi yangu unaenda kuifunga.
Batata.
Ndofanya.
Kisa navyoenda kusanya kuni, nimekutana na nyoka kule porini, amekufa.
Nyoka?
Ndiyo.
Hata shonyoko tulipotoka, huwezi amini. Mganga wa kijiji amefariki.
Mganga?
Ndiyo.
Nyoka kafa, mganga amekufa. Hebu tuendeni, makubwa haya.
Mbatata.
Ndofanya.
Unashangaa kuona nazungumza? Sikutegemea kijana kama wewe kama utakuwa mchawi afu usisaidie watu. Sasa kwa taarifa yako, mizimu ya kijiji hiki inanipenda toka nikiwa mdogo. Ndio maana unaisikia sauti yangu kwa nguvu ya mizimu. Mi napendwa.
Mbatata.
Ndo fanya. We mbona unajeuri sana wewe?
Nimekosea nini sasa?
We fala. Tatizo lako ulijui. Heshima una. Unashindwa kuheshimu cheo nilichokuwepo nacho. Au mshazoea waganga waganga wenu kuwaongopea? Mimi naitwa mganga Kobelo. Sitaki kuchezewa. Kulika.
Sawa mganga Kobelo, asante.
Umeionaje? Tamu eh? Mimi ndo Kobelo, sitaki kuchezewa. Sasa ngoja nikupige kidako. Ah, kuna dadeki. Huyu kajifanya kanipiga wapi? Uwe nani yule jina lake?
Nani?
Mwana.
Mwana. Twende. Action. Mwana mbona hakunipa taarifa hizi? Alafu mtoto nguvu anazipata wapi ambazo ananipiga hadi mimi?
Mbatata.
Ndo fanya.
Nurati, huu mguu unapouona ulikuwa unakuja huko kwenu, nilikuwa nakufuata wewe. Nimesikia habari zako hapa kijijini, unamsambazia Nori maneno huko kijijini kwamba Nori anatembea na Kobelo. Alafu Nori sio hadhi ya Kobelo.
Wewe aliyekwambia hizo habari nani? Kama mimi niko upande wa mtu. Mimi sijawa upande wa mtu yoyote. Ila mimi nilivyoambiwa hizo habari ndio maana nikamfuata Norini kumwambia kwa nini wanagombania mwanaume mmoja kati wanaume hapa kijijini wako wengi. Kwani kosa langu lilikuwa wapi hapo?
Dada, kuwa makini. Kusambaza habari za watu hapa kijijini yatakuta kama alonikuta mimi, kufungua mdomo. Kuwa makini ni ushauri.
Eti alionikuta mimi asije akakukuta na wewe. Unafikiri nikiacha umbea hapa kijijini nani atasambaza hizi habari?
Mshirika, pole sana kwa kutemea mate. So mate hizi damu. Mshirika, nimepigwa vibaya na ule mpuuzi mmoja.
Ina maana mwindaji ndo amefanya yote haya?
Nimeumia mimi sana. Muindaji ana siri gani ambayo sisi wachawi wakubwa hatujui? Ana nguvu ya kiasi gani? Nguvu zote ulizonikabidhi mimi wa kunipiga. Natakiwa tuwe makini sana na yeye sasa hivi.
Mshirika mwenzangu, inabidi tuungane na wachawi wenzetu wote hapa kijijini kuhakikisha mwindaji tunamtupilia mbali.
Ula ula ula. Mbatata.
Ndofanye.
Chifu wangu.
Naam.
Nimeifanya kazi kama ulivyonituma. Nimejaribu kuangalia kila aina ya kona, kila aina ya kibuyu, kila aina ya dawa kwa uwezo wote ambao nimepatiwa na mizimu yako leo. Nichogundua, ana kosa lolote, ana uchawi wowote, ila kuna kijana ndo nina wasiwasi naye,
Kijana? Kijana gani tena?
muwindaji. Huyu ndo anayechafua hiki kijiji.
Huyu mwindaji huyu.
Kolelo onilongela. Mvinza onilongela. Tuwe makini sana na yeye. Kuna vitu najaribu kuviangalia. Nikibaini nitakuletea mrejesho. Tunatakiwa tumkamate na ushahidi. Chifu wangu, nataka nikuletee kwa ushahidi.
Sawa sawa.
Kwa nikaendelee majukumu ya kikazi.
Nashukuru sana. Wewe endelea kufanya hiyo shughuli.
Wewe chawi wanang'ata wanauma. Hawa wachawi wanang'ata wanauma.
Wewe kunipiga mimi wewe, alafu unajipitisha mbele yangu kwamba unajiamini kiasi gani. Unaona kabisa hiki kitoto muda wote anashindwa kujua kwamba mimi ndo mganga wa kijiji hiki, anashindwa kujua mimi nina nguvu kushinda mtu wote hapa kijijini, na haruhusiwi mtu kuwa na nguvu kumzidi mimi mganga, kumzidi mimi mchawi Kobelo. Anapita kwa kujiamini. Oya, maumivu ya siku yaliniuma sana. Kitu anachotakiwa kujua, maumivu alionipiga siku ile mpaka kutoka damu. Damu tunainywa kwenye kilinge, ananitoa mimi Kobelo, mganga wa kijiji hiki. Alo, dahu madako mkubwa sana huu. Nitakutafutia mbinu. Na unajiaminisha unapita mbele yangu. Haina shida.
Mbatata.
Ndofani. Mnaweza mkaenda kwa amani.
Nyie mabinti, simameni.
Mbatata.
Ndofanya.
Nimesikia mnamzungumzia mke wa Gumbwa kwamba anakula nyama za watu. Hizo hadithi nyie mmezitoa wapi?
Jose rafiki yetu huwaga anatuambia kwamba yeye na huyo mke wa Gumbwa na bibi yake huwaga wanakaa usiku na kula nyama za watu, afu huwa wanapanda fisi, wanaenda mbali na wanarudi.
Hizo hadithi huwa anawasimulia kila siku ama ni siku moja moja?
Ni kila siku, na huwa anazipenda kutusimulia. Sisi huwa tunaogopa.
Asanteni, nashukuru. Labda haya yanayozungumzwa ni kweli. Hata yule binti yangu Diana aliongea kuhusu huyo mke wa Gumbwa. Inawezekana hiki kitu kipo. Sijui.
Kaka, hali ya baba inazidi kuwa mbaya, hamna dalili yoyote ya kupona. Kaka, mimi nilikuwa naona tumwambie tu shangazi kuhusu hii hali ya baba.
Diana, unafahamu fika kwamba shangazi ameolewa katika kijiji cha pili na yule ni mke wa mtu. Kuja katika kijiji chetu tena itakuwa ni kazi sana, na hata sisi tufanyaje mimi.
Sawa kaka, itakuwa vyema sana ukimwambia. Pole babangu, utapona.
Batata.
Ndo fanya.
Mshirika, mbona umefanya jambo kwa haraka sana?
Kobelo, huyu mzee ni mwana anataka nipande sana kichwani. Kwa hiyo uvumilivu mimi umenishinda. Haiwezekani aniseme mimi kama mtoto mdogo. Kwa hiyo ni hasira tu.
Akili tano. Ako mengine utende baadaye. Usifanye jambo kabla hujanishirikisha mshirika. Hii ni hatari sana. Ikija kujulikana kwamba tuna vitu tunavifanya. Na mimi naaminika sana kwenye kijiji hiki. Nishakuwa mganga wa kijiji hiki. Sawa? Akija kujua ili ni kesi moja kubwa. Alafu angalia mtu ambaye unamfanyia. Umakini wa kazi. Sije kajirudia tena.
Cha kumshukuru Mungu sikumuua. Na lengo langu ni muue kabisa. Ila nisamehe sana mshirika mwenzangu.
Mwana, ili jambo umefanya sijapenda. Wewe chawi wanang'ata wanauma. Wewe chawi wanang'ata wanauma.
Pole sana mwanangu Diana, nimepata taarifa chifu anaumwa sana.
Asante mama. Hali ya babangu ndio hivi kama unavyoiona.
Anaendeleaje kwa sasa?
Hali yake bado mbaya.
Chakula anapata?
Hapana. Na sielewi hata nifanye nini.
Lakini naamini miungu itamsaidia, atakuwa sawa.
Sawa mama. Nashukuru sana kwa kumjali babangu.
Sawa Diana, ondoa shaka mwanangu. Nadhani atapona. Acha mimi niondoke, nitakuja kukuona tena baadaye.
Karibu mamangu.
Asante mwanangu.
Wewe unafanya nini hapa? Na ni nani amekupa mamlaka ya wewe kuja kumgusa chifu hapa? Wewe ndio mchawi mwenyewe, si ndio? Tunahangaika kutafuta wachawi hapa kijijini, kumbe wewe ndio mwanga mkubwa, na wewe ndio unataka kummaliza chifu, si ndio?
Mimi najua wazi ulichokifanya kwa chifu. Niache nimalize kazi yangu kabla mambo mengine hayajawa makubwa.
Wekelele wewe! Mme wangu! Mme wangu! Hebu njoo mara moja. Mme wangu, siku zote tunamtafuta nani mbaya wa hichi kijiji, lakini leo tumembaini. Amejidhahirisha dhahiri kwamba yeye ndio mbaya wetu.
Wewe umekuja kufuata nini hapa?
Nataka kumsaidia mzee wako. Shida aliyonayo mimi naweza kuitatua.
Yaani wewe umekuja kumtibia baba yangu mimi? Wewe ni mganga wa kijiji? Ha? Au tangu lini wewe ukaja kumtibia mtu ndani yetu? Mke wangu, umewahi kusikia huyu mwindaji anatibu mtu yoyote hapa kijijini? Ya.
Wewe toka!
Ondoka!
Nimesema toka!
Hii mikosi sasa.
Mme wangu, huyu anatakiwa achukuliwe hatua. Tukiendelea kumchekea hapa atatusababishia matatizo.
Shangazi, hivi unajua katika ardhi hii mtu ambaye simuelewi ni wifi yangu? Maana kijiji kizima wanajua kwamba wifi ni mchawi. Usishtuke shangazi. Na mara ya mwisho wifi ndo aliyeongea na baba, na baba ndo amempata hayo matatizo. Na matatizo aliyompata baba, asilimia kubwa najua ni wifi.
Usijali Diana mwanangu. Mimi nitaongea na kakako Gumbwa. Tutaenda kumtibu babako kijiji cha pili. Maana huko kijiji cha pili kuna mganga. Kila kitu kitajulikana kama ni wifi yako au ni mtu mwingine. Kwa hiyo usijali kabisa mwanangu. Ila nashukuru kwa kunifumbua macho. Nimejua nini kinachoendelea kuhusu babako.
Sawa shangazi, nitafurahi sana endapo babangu atapona.
Usijali kuhusiana na hilo.
Ila ninachokuomba usimwambie Kagumbwa kwamba nimekwambia mke wake ni mchawi, maana hapendi kabisa kusikia hizi taarifa, na akisikia sijui atanifanya nini.
Usijali kuhusu hilo binti yangu. Kila kitu kitakuwa sawa. Siwezi kumwambia kwa sababu ushanifungua macho. Nitajua nini cha kufanya. Sawa?
Sawa shangazi.
Hali nilomkuta nayo kaka shangazi ni hali mbaya sana. Inatakiwa aende tu kutibiwa. Na kwa maelezo ulionipa wewe, inabidi akatibiwe kijiji cha pili nilikoolewa mimi.
Sasa shangazi, tutaweza vipi kumtoa hapa kijijini baba yangu na kumpeleka katika hicho kijiji chako? Hali ya kuwa unafahamu kabisa huyu ni chifu, hawezi kutoka hapa katika kijiji chake. Hii ni ardhi yake, unajua.
Shangazi, inabidi tuondoke usiku wa manane tumpeleke kwa yule mganga. Tukifika huko tutajua, maana yule ni mganga na anasifika sehemu zote. Tutajua mbivu na mbichi na tutajua kila kitu tukishafika huko.
Sawa shangazi, lakini naomba iwe siri sana, hata Diana mdogo wangu ili jambo asilijue. Mke wangu, hali ya baba inazidi kuwa mbaya sana, na hapa ninavyokuambia shangazi Ronta hajapendezwa na hali ya baba, hivyo kuna ushauri ametoa, kwa sababu jambo ambalo limemkuta baba alijaeleweka ni jambo gani, afu limetoka hapa hapa kijijini. Amesema kwamba tumpeleke kwa mganga mwingine kijiji cha pili.
Hata mimi kwangu pia ni wazo zuri mume wangu. Hali ya baba inazidi kuwa mbaya na kwa kweli inaumiza sana. Hata mimi pia naunga mkono hoja ya shangazi. Ni bora baba tumpeleke huko ili wabaya waweze kujulikana ni wakina nani wameweza kumfanyia baba kitendo kama kile.
Mke wangu, nakupenda sana kwa sababu unanipa mawazo mazuri. Pia wakati wote wa matatizo haya baba, umekuwa bega kwa bega na mimi.
Mume wangu, niliacha familia yangu na kuja kuungana na familia yako. Yote ni kwa sababu yako wewe. Ninakupenda sana mume wangu, na nitahakikisha na kuwa mstari wa mbele mpaka baba apone.
Baba.
Oh.
Baba. Baba. Amka baba. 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 Amka baba. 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 Baba, usiniache peke yangu baba.
Mwenzangu, chifu amekufa.
Hao wachawi hao wanang'ata, wanapuliza. Hao wachawi hao wanang'ata, wanapuliza.
Shangazi, kuna watoto nimekutana nao njiani, vitu walivyokuwa wanaviongea kwa kweli sikuvielewa. Ikabidi niwaite. Nilivyowaita wakaniambia kwamba mke wako ni mchawi na bibi Jose, na Jose mwenyewe pia ni mchawi. Nikamfuata Jose nikamuuliza, akaniambia kweli usiku huwa tunapanda fisi na pia tunakula nyama za watu. Kwa hiyo shangazi, nimewaza sana, nikahisi kabisa mke wako anahusika. Fuatilia hicho kitu shangazi.
Ina maana na wewe umeingia katika kundi la watu wanaomchukia mke wangu sasa, si ndio? Mwanzo nilizani ni Diana tu, kumbe amekushawishi na wewe sasa umeingia katika miongoni mwa watu ambao wanamchukia mke wangu. Hivi shida yenu ni nyinyi ni nini? Niachane na mke wangu au? Mimi kama mke wangu angekuwa mchawi, basi angenizuru tangu mapema sana. Na sio kunizuru mimi, hata msibani kwa babangu asingeweza kulia kama vile. Nisikize shangazi, mimi mke wangu sio mchawi. Tena hilo wazo futa kabisa. Mimi nitarajia baba msiba ukiisha urudi kwenye kijiji chako, lakini umekaa katika kijiji hiki mradi kutafuta tafuta maneno wewe ya chokochoko, uendelee kuendeleza umbea wako, au sio? Shangazi, nakuheshimu sana, lakini nitafika hatua nitakuvunjia heshima na utaniona mimi mbaya.
Shangazi, ninachokuambia kifuatilie. Tena ufuatilie kwa makini. Mimi kijijini kwangu nitarudi ndio. Kama kweli unakipenda kijiji chako, basi fuatilia hayo.
Ya. Wameanza kuungana. Diana.
Mmenisamehe sana ndugu zangu. Mimi kabisa Kobelo sikuwa mchawi. Naona aibu sana. Nilipokosea pakubwa sana na kijiji wenzangu. Mimi leo niko hapa, naomba msinifanye chochote, lakini mimi ndo nilomua chifu.
Hey!
Na sikuishia hapo, na mimi ndo nilomuua mganga wa kijiji, mradi nichukue vyeo vyake niwe mganga mimi. Lakini mimi sikupenda uchawi hata kidogo.
Mwana ndo alonisababisha mimi nikawa mchawi na kanipa vitunguli vyote, na hii kazi muda wote kwa naifanya na mwana. Kila jambo ambalo kwa nalihusia mimi la uchawi, mwana nilikuwa nashirikiana naye, na ndo tulopanga tumuue chifu ambaye babake mkwe. Mimi mnisamehe mimi, mwana umeniponza mwana. Wanakijiji mnisamehe. Najuta mimi kwani.
Wanakijiji wenzangu, naombeni mnisamehe. Ni kweli mimi nimefanya yote haya, hata mimi sikupenda, ila ni vile tu bibi yangu aliamua kunirithisha uchawi. Alinipa masharti magumu sana kwamba ni lazima niwe mchawi. Alinipa nguvu zake zote, ndipo na yeye akafariki. Ningefanya nini mimi? Mume wangu, sio kusudio langu, ni vile tu nimeshinikizwa. Hata mimi sipendezwi na yote niliyoyafanya. Shakira rafiki yangu, mimi na Manilo ndo tumekuchafua wewe, tumekuharibia nyota yako Shakira. Nimekuwa ni mtu mbaya sana kwako. Mama Nilo hakutaka kabisa wewe uolewe na mwanaye, ni vile tu anamtumiaga mwanaye kwenye mambo yake. Kila tunakoenda huwa tunatumia nguvu za kiume za Nilo.
Ndugu zangu wana kijiji wangu, haya makosa nadhani kila mmoja anafahamu adhabu yake ni nini. Ni kweli nilimwamini sana mke wangu na nilibishana hadi na ndugu zangu, sikuweza kuwaamini waliponiambia mke wangu mimi ni mchawi. Kumbe ni kweli alikuwa ni nyoka aliyekuwa akining'ata huku ananipuliza. Kutokana na makosa ya uchawi hapa kijijini, ni lazima sheria itafuata mkondo wake. Nikiwa kama mtoto wa chifu wa kijiji hiki, nitahakikisha kwamba wachawi wote, hata mama Nilo aliyokimbia na hawa pia wataondoka katika kijiji hiki. Hakuna mchawi yeyote atakayesalia katika kijiji hiki, na kwa hili sitakuwa na msamaha kwa yeyote aliyehusika kwa uchawi. Nashukuru sana mwindaji wa kijiji hiki Ruta, umekuwa mtu sahihi katika kijiji chetu.
Nakushukuru sana.
Nashukuru sana wanakijiji wenzangu, mi sina mengi ya kuzungumza. Nachoweza kuwasaidia mupate kinga ya kijiji na mtakabidhiwa na mtoto wa chifu. Hii ni kinga, kila mwanakijiji aweze kunywa mdomo mmoja.